Tarehe 26 ndio tulikuwa tunafunga kampeni Tibirinzi, nadhani nakumbuka jamani. Pamoja na uzito ule wa kufunga kampeni kwa Pemba, bado mimi nilichukua hatua, nikasafiri tarehe 25 jioni, asubuhi siku ya pili tarehe 26 kwenda kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, asubuhi ya tarehe 26. Na nililoendea ni kumwambia halahala ujiti na ncha na kumwambia hili la tarehe 28 kwamba watu wako wamekusudia kufanya uovu, wameshajipanga, wameshaleta waovu wa kuja kutekeleza uovu wao. Maana mpaka polisi wameongezewa vijana wa JKT. Yote mnakumbuka kwamba hapa kulikuwa na majeshi hawana hata pa kukaa, na sisi tulikuwa haya tunayajua, na kila tulilokuwa tunalipata sisi tuna faida hiyo. Wenzetu wanakwenda tu kwa maguvu, kichwa mchungwa. Sisi tunaijua serikali, tunaijua nchi hii na inavyokwenda, inavyoendeshwa. Nikamwambia kwamba hili la tarehe 28 kwa watu wako walivyojipanga, kama hili na hili na hili halikufanyika, hapa utakuja kushuhudia mauaji tena makubwa. Ndio walivyokusudia watu wako, ndio walioyapanga watu wako. Na niliyoyasema usiku kabla ya tarehe siku ya kupiga kura mapema, iliyotokana na uhakikisho baada ya kikao kile, baada ya mazungumzo yale, na baada ya kukubaliana kwamba kitakwenda kufanyika 1, 2, 3. Na simu hii ni shahidi, na simu hii ni shahidi. Wenzetu wao wanaamini katika nguvu, wanaamini katika pesa, wanaamini katika ghiba, wanaamini katika hadaa, wanaamini katika kuruhushi. Ndio maana mwanzo niliwahi kuambia walipokuja kuniuliza, walipokuja na rai eti tugawane majimbo, maana uchaguzi umewashinda na magorofa yao na njia zao sijui na nini zao na mapesa yao waliokuwa nayo. Pamoja na kwamba sisi tumekwenda kwenye uchaguzi hatuna kitu, sote tunajua pesa zao hazikuwasaidia hawa watu. Kutoka makao makuu yao Dodoma waliletewa pesa bilioni 7 za kuendesha uchaguzi, mbali walizokusanya wenyewe mpaka siku ya mwisho. Wenyewe wanatuambia kuna mmoja wao, mkubwa wao mmoja, kapewa mchango wa chama shilingi bilioni 1 milioni 250, atia mfukoni bwana. Hiyo chenji tu kasema imebakia natia mfukoni. Mjue mapesa waliokuwa nayo. Tunasikitishwa sana na yaliyotokea kwa wenzetu Tanzania bara. Ni aibu, ni fedheha kwa nchi yetu, ni majonzi, ni masikitiko makubwa. Lakini yale, ndugu zangu, naomba niwahakikishie, ndio walioyapanga kwetu. Yale ndio waliokuwa wameyapanga kwetu kama miaka yote. Hawa watu hawajali tena, wameanza mipango zamani. Walikuwa na kikosi hapa kikiongozwa na bwana mmoja wa magereza anaitwa Makarabai, ndio walianza tokea wakati huo kupanga mipango ya njama ya kuja kufanya hujuma.
Na sisi tukajua tukawa nayo maji na yote ya vijana walioletea, na tukawakabidhi wenyewe, na wakathibitisha wakasema, lakini katika hawa baadhi yao si wetu.